Baraka, wawili baraka.
Beba, beba.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to yet another episode of Juu ya Beringa Podcast. Leo niko na Aremon.
Mwenyewe in the building.
Yeah, man. But before tuingie kwa Aremon, I'd like to big up our sponsors for this episode. Wanajiita Fresh by Name. Unfortunately, we'll have to enjoy the delight of the juice after the podcast because we are shooting during the day and it's Ramadan. I'm a Muslim, she's a Muslim, so we are both fasting. But we do appreciate our sponsors, legit products. Tawaandikia information kwa hii kitu mnaona hapa saa hii. So everything you need to know, utamkuta DM. Delivery is done, everything is done. Price hautaamini, we jiulizie. Jiulizie. Anyway, let's get into it. Aremon.
Yes.
Such an interesting name. Is it a stage name? Is it your birth name?
Aremon is my surname.
Your surname?
Yeah, but it's from my dad.
Uh-huh. Okay, mi ningeulizwa ningesema hata ni stage name. Uh-huh.
Why?
Walai, I've never heard of it, honestly.
You've never heard of it.
Yeah.
Okay, Aremon is a Turkana name, and it's my surname for my dad. It basically means time of war. And I decided to use it as my stage name to honor my dad because he passed away.
Okay.
So I feel like I need to carry him in my heart. So nikasema the only respect and to always have him close to me ni kutumia hiyo Aremon as my stage name.
Okay. Makes sense.
Basi nawabamba ama
Makes sense. Ni kali, ni kali honestly, because nimetry kuangalia na kwanza hata nilikuwa nashindwa ni lugha gani.
it's a Turkana
Is it Italian, French? Kitu tu out of
out of Kenya.
manze hatujuani, Wakenya hatujuani. Shame on me and shame on you too. Juu niko sure pia nyinyi hamjui.
Sema you.
Shenzi sana. Anyway, tulikutana na wewe kwa EP launch ya Angie.
Yeah.
Angie nimemention, aki Angie, nimekumention mara kaa ya thao tatu saa hii kwa hii podcast. Last warning. Ukuja ama nikukujie ama unaonaje Aremon?
Obviously. Ama tukutafute penye uko.
Tafute.
You are bringing people together and you are nowhere to be found.
You can run but you can't hide. Exactly.
You are uniting Kenyans and you are nowhere.
United Kenya.
Hey, una unite Kenyans now.
The statement ni mbaya.
Haupatikani.
Anyway, Angie, it's because of you ndo tuko hapa na Aremon leo.
Manze.
So I met you at her EP launch. You performed.
Yeah.
It was such a great performance, I'd say. Okay, aki hiyo siku ama hiyo usiku kila mtu I think alileta A game.
Thank you. Yeah.
Hakuna msee nilisikia aliangusha.
Hakuna.
Kina Sahela na Eku.
Naeku.
Na Eku kwanza aliimba wimbo ingine ya South Africa.
Hey.
Mpaka anafanya ngo, ngo. Niko like, hey, what's happening, man?
Naeku.
Hey, Naeku atakuja hapa aimbe hiyo kitu watu wajue si jaba.
Naeku.
Ulikuwa umeisikia? Mpaka nikashindwa, how do you make a click sound ndani ya verse ya ngoma?
Hey. But the delivery.
Classic. Hata ningeulizwa ningesema labda anaitwa Mkumiza.
Exactly. Naekumiza. Naekumiza. Hey.
Hizo jina za KSA huko.
Manze.
So I met Aremon at she performed and nikawambia I do this and that and that.
Yeah.
Na ningependa kuhost wasanii. So we've planned it for quite some time because I understand you had school. Yeah.
School, yeah. And exams.
Si high school we.
Anyway, I am a university student.
Si high school. Yes. So she had school na akani hit up akaniambia now we're good to go and we are here, man. Yeah.
Alhamdulillah.
So how did you come to know about Angie? Because I understand you are in a project, but we'll get into that later.
Yeah.
How did you mlikutana aje mara ya kwanza?
Angie, the first time we met was during the press play writing camp.
The other one.
No, this one, the first one.
There's press play. There's press play and there's colors.
It's all press.
In Press Play is when we made Colors as our project. Yeah.
Ah, okay.
So hapo ndo tulikutana na Angie sasa.
Wa, nimezeeka.
And Angie nilipenda vibe yake tu hivyo because yeye ni msee kama mimi, mtu anabonga, anapenda kuona wasee wakiwa happy, ana socialize and everything.
Ras Angie.
Manze, alafu sisi wote ni marasta, mambo za marasta fao, manze, siku zote.
Warasta fao.
So tukakuwa tu hivyo mabeshte, laughing, vibing, jokes and everything. Na that is how we made the bond. And I also met Naeku while they were together. So I loved both of them. Na
Because they're always like this.
yeah.
Ama sijui we can do a joint session, si ndio?
Hey, itabidi.
Juu naona Angie atakuwa amekaa hapa na Eku ako pale.
Itabidi.
Anasema hapana.
You will never separate them, but ndo poa.
Ni kweli. Such friendships, yes. Alafu wote ni wasanii, so it's a yeah.
Sasa manze wana push each other. Hiyo ndo napenda about them. So that is where we met. Tukagrow hiyo bond and the friendship came, it lasted. And even before the release of Colors, she told me that she had the covered experience and she needed me to support her through performance. Nikamwambia ni sawa because nilimpenda tu hivyo and I saw she's a sister.
Nilikupenda toka mwanzo.
Manze toka mwanzo nampenda hadi sahi.
Okay.
So that's when I showed up, performed na nilifurahia tu kumsupport and I also got opportunities and she's basically the reason that I'm here and that we met.
Yeah. Sure.
So big up Angie.
Big up Angie, Angie buddy. Wa, tumefunga bado.
Badi.
Anyway. So after that I basically went into every msanii's bio yenye nilimeet hapo, at least to get a background so that hata tukisema tunakam kuwakilisha pod, I think it's better I have some background knowledge and some of your work, because whatever I saw, some of you hapo, I had met you like it was the first time, so I don't know much about you.
Yeah.
I don't know.
Yeah.
I see unaimba poa, but yet again sija dig deep kujua who you are, how you write your music, the feelings zenye unaweka kwa music, because msanii basically ni mtu utamfeel akiimba.
Who are you? Unafanya nini? Yeah.
Music is very powerful, because my co-host MJ sahii ako away kidogo, but he's coming back soon.
Yeah.
Aliniambia yeye ameacha kuimbia watu ngoma, yeye anaimba ngoma yake, anaimba vitu zenye yeye mwenyewe anafeel.
Hey. Okay.
Mkitaka msikize, mkitaka kusikiza msikize, kama mtaki ngoma ni yangu.
Msisikize zenu.
Nikamwambia, well, fine, but you have to give us club bangers every once in a while, because people, fans pia also want to jam on whatever you're all about, ndio?
Yeah. Yeah.
So I took some time and I digged you up kidogo kidogo. I listened to a couple of your songs. You have great work outside there. By the way, you need to, yani wewe, okay, people sleep on people who they don't know vizuri.
Thank you. Manze.
Niliona a post when they walisema ati nobody cares until you're famous. Kwa sababu unajua sahi you're still young, si ndio? You're still building and from manze unaweza wekwa hivi kwa track na msee ako mainstream na bado uko poa, because I've been around artists who are building pole pole as they come up.
True.
There's always that margin that you can tell umse pia ana try, kuna kagap, there's some things ana need kufanya.
Kuna gap hapa eh. Yeah.
But for you, okay, I'd say watu wenye kwa hiyo circle ya Colors ni watu special kwa sababu kila mtu pale ni mdead. Hata Teresina alikama hapa, by the way.
Wote. Na utapata wengine.
Odem. Kuna wengine na watafuta pole pole, kuna wengine hawakukam.
Eh. You need to find all of them.
I need to find them, unaona?
Yeah.
So actually I've made contacts to some of them because I feel like there's something yenye ilifanya nyinyi ndo mmechaguliwa.
Yeah. Yeah.
So as I was looking into your work, I came across a couple of songs and your EP, Love or Lost, ndio?
Yeah, love or loss.
Oh, Love or Lost.
Loss. Yeah.
I think labda nilikuwa nini kidogo nikiandika hizi, but sijali, niko hapo.
Maybe you were lost. Maybe you were lost.
I lost the last S and I wrote a T.
You were lost.
Anyway, nililost ndani ya hiyo EP, man. Because ukisikiza ngoma kama Nitangoja, Nitangoja is such an emotional song.
And it was your loss.
Na feel ni kama kuna mtu manze alikwambia na kam lakini hajaifika. So are you waiting on a lover?
From Nitangoja. Okay, Nitangoja, honestly speaking, I never wrote it out of any experience. Trust me.
Basi wewe ni actress.
I never, I can say I'm a script writer, but I never wrote it out of any experience.
Script writer.
Same to the other songs in my EP. Ni venye, for me, when I'm writing, napendanga tu ku relate. I put myself in somebody else's shoe and be like, yeah, najiweka kama mi ni hiyo character sasa.
So in this case, sasa huyu character alikuwa nani?
Huyo character.
Kuna cause jana nilikuwa naona msee fulani akisema anatoanga inspiration ya content yake kwa mamori yake tu ile anapiga story, anakama anasema bro, madem madem, anacha kitu alikuwa anafanya, anaanza kusema he, madem amefanya nini?
Ehe, niambie.
So the next time anaenda anashoot.
Okay.
So is it something ama beshti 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 amekwambia?
Not really. Me, yeah, I love writing.
Pure scripting.
Napenda kuandika.
Women, guys, women. Women can lie.
No, it's not a lie.
No, I understand.
It's not tumefunga, ya tumefunga wenzio.
I understand, I understand. But it's so, hiyo ngoma iko, kuna venye usipokuwa keen kwa darasa unaweza jua kuna mtu uko mahali anangojea.
Not really. Hiyo ngoma nilienda tu studio, nikapata producer anaunda beat na I fell in love with the beat. Na hiyo time nilikuwa naandika. For me, mimi naandikanga tu kila time. Naandika tu kitu nasema, today you see exactly.
By the way, hata before tuanze kushoot kuna kitu ameandika.
That's a surprise. Mtajua baadaye.
Utaijua.
So nika fell in love na hiyo beat and I was like telling the producer, ngoja, anza tena. Let me record this. And that's how I made Nitangoja.
Utangoja. By the way, you should listen. And then there's another track you did, Pressure.
Pressure.
Pressure ina ni ukweli.
Pressure naye ni ukweli. Siwezi wadanganya.
Hebu eleze kidogo kuhusu Pressure.
Pressure, I wrote it when I was undergoing pressure while hiyo period yenye natengeneza EP yangu. Ona hiyo time ya ku venye nakaa Nyeri and I have to be in Nairobi, I have to get up for my transport, yeah, the logistics.
The ninio.
I'm the one pushing myself, I'm the one who has to go to the studio, make sure I'm there on time. So kulikuwanga na hiyo pressure. Alafu at the same time, I'm somebody who is hungry for success. I love music to an extent yenye I've already pictured myself on that stage and I've already pictured myself nikiwa in that big crowd pouring out my heart. But sasa I never knew the process of getting there was that hard, was that challenging. So at that time nilikuwa nasikia tu pressure, but I was telling myself I need to pick up myself and I still have to push. I need to pick up myself. I need to let my voice be known. That's why nasema pick up your guitar, time is running out. Yeah, step up.
Hebu aguzishie. Unajua naona ni story ya jaba.
Inaenda hivi.
Agusie tu kidogo tu.
Everybody's writing, writing down on paper. Mimi ninawaza vile nawateka. Usiku misilali, studio ninakesha. Nawapa mziki kali, najua mtapenda. In this life, the end goal is the paper. Ndio maana kila mara we chasing no surrender. Pressure, pressure, the pressure's getting worse. Na nisipojipanga, mwisho nitasaza.
Wewe.
Manze, sasa nilikuwa wesa kila siku manze, unapita huku unaona he, kuna mtu ameshoot video huko huku, unaona he, kuna mwingine ako na show huko huku, unaona mwingine shia kumbe ako na collab na Njerae.
Kali. The pressure is getting worse. Ni bana.
So you have to feel like unataka kujipea hiyo motivation, you're like, kai naanzia wapi, napataje Njerae, nafanyaje, napataje show, napataje nini? So the pressure is always there.
Ni kweli, ni kweli.
Manze.
And sometimes we when you start something, let's say you're a musician, of course you have the passion, you have the talent, or let's say you're an artist overall. Doesn't matter what you're doing, but you're creating.
Yeah. Yeah.
We tend to lose the mindset that hii kitu lazima uifeed. Like it will drain you and drain you and drain you before it starts giving back to you.
Very much.
Unaona?
True.
Ni kama chama. Utatoa, utoe, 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 baadaye ukuje ukuje. But when you don't do that, when you don't put in the work, when you don't have those sleepless nights, When you don't put in the grind, mavuno ni kiasi sana.
Yeah.
No, consistency sana sana usanii, mi husema music is a beast.
Yeah.
You have to feed it for it to feed you.
To feed you.
And when it starts feeding you, you won't regret.
Yeah.
Unaona? Because there's a lot of underground artists wenye ni wakali sana, but again utapata mtu analegea maybe cause alegei kwa kupenda, maybe there's no support, there's no nini.
Manifestation. Yeah.
System zetu pia they are not favoring wasanii as such, unaona? Cause kuna walikuwa wanasema we need more places like Mass House, unaona, where just people can come, creators and vibe, unaona?
Yeah.
Si lazima tuende Uhuru Gardens, Nyayo, Kasarani kila siku, unaona?
Manze.
Like it's not even meant for you guys, mpaka ubebe sound yako, ubebe kila kitu yako, like it's so hectic.
Manze.
Hebu niambie kama nini ya Anji tungefanya Mass, ni tu laptop yako nini, kila kitu iko hapo, we kuja tu tune vitu to according the way you want them, you good, eh.
Yeah. Eh. Watu wajibambe to feel music, manze.
So I think we need to, okay, we are headed there, but again the road is long, but yes, I know pressure, pressure.
The pressure needs to be pressure. The pressure.
And I think hapo kwa pressure, there's one thing maybe ulifanya, mi nikiulizwa to curb that pressure, colors,
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
because I understand there were auditions being held, so lazima pale pia kuna kujituma.
Uh-huh. Yeah.
Kwanza wewe ni wa Mombasa, Nyeri, Nairobi, cause Kiswahili yako, Kiswahili chako,
Kiswahili changu jamani. Cha Mombasa.
Kiswahili chako cha Mombasani.
Ehe.
Ehe.
Oh, mimi
Cause Teresina told me that they came all the way to Mombasa.
from Mombasa.
Alifanyia auditions yake Mombasa.
Oh, alifanya Mombasa yeye auditions.
Yes. So akakam and now akakam kakutanishwa, so area fulani fulani, now let's work.
Uh-huh.
So how was yours?
Oh, yeah.
How was your experience?
Mine from the auditions or from the day I knew about it, hiyo auditions za Presley nilijua kama a year before, kama sasa next year, this year ndo nimeijua.
Nini na nini?
Na nilikuwa nimeona kina Savara walikuwa Coast na ndo walikuwa wameenda kwa hiyo cohort ya Mombasa. So nikaona and
Savara, Savara, Savara.
I signed up for it na nikaambiwa kuna auditions. At that time I was still in Nyeri. Nilikuwa tu shule. I only come to Nairobi when I have music related things to do. So nikakuja Nairobi, I went tulikuwa hapo hivyo National Theatre, inaitwa National Theatre ama ni hiyo?
Kenya National Theatre.
Yeah, exactly that one. So tukaenda hapo. I can say that hiyo siku nilikuwa nimetense. I was like, hey, nimepatana na wasee hapo wanachemsha vocals wewe.
Hatari.
Hey, wako hapo, hey, shuraka, hey, hiyo za mimi nimekaa tu kwa kona, I'm like, eh, god damn it.
Run away.
Hey, hey, that run away. Hey. Sasa tumepangwa hapo nje tumekaa. The tension was really there and it was really high.
Yeah.
So tumekaa tu hapo nje, people are practicing and everything. Tukakuja tukaambiwa it's time to go for the auditions. That time kulikuwa na Polycarp. Polycarp was the one doing the auditions.
Fancy fingers.
Yeah. Kulikuwa na EXO. Huyo EXO mwenye mmemjua juzi huyo, that one is the one who auditioned us.
Yeah.
So na hiyo time audition na Nanjero was also there.
Jerai.
Nanjero.
Nanjero.
Yeah.
Oh, okay.
He ako soldier. So he was also there.
Yeah.
By the time I was going inside, Polycarp had left. Sasa hiyo time yenye imefika time yangu kwenda ndani, watu wanaanza kuambiwa ati uko ndani you're not supposed to sing anyone's song or you're not supposed to sing a cover.
Yo, wanataka original.
Eh, wanataka kuingia huko ndani uimbe wimbo yako, hauimbi wimbo ya mtu mwingine, sing your own song.
Yo. God damn it.
So the tension imeanza kugrow hapo, wasee wameanza kuandika, watu wameanza man,
Wewe. Unaanza kucompose hapo na hapo. Sasa melody inatoka wapi hapo jamani? Wow, crazy.
nakwambia hapo huna hata any instrument, huna hata nini. And then wakasema tena if you have, you can, manze uko tu hapo umeanza kuwa kama producer and everything.
Niwanze. Damn.
So wakasema you can also use an instrument ama hiyo sound ya background, that one.
Playback. They had a playback.
You playback, thank you. So mi niko hapo nikajicompose. I was like, eish, This is my opportunity to shine. It's my time to shine.
You had originals already?
That time ndo nilikuwa nimeandika Lost You, hata ndo nimetoka kuirecord studio.
Bruh, bruh.
Hey, nikasema it's my time to shine.
Let me show you my talent.
Hey, hey. Nimeingia huko ndani. So mara ya kwanza nilikuwa nimetense, but kina Nanjero, they welcomed me with a smile. Walikuwa tu wame make the room inakaa comfortable.
Conducive for you guys.
Yeah. So nimeingia huko ndani, nimeimba Lost You hapo, nimejicompose. I already lost you in heaven. Nimefika hadi sijafika katikati, sijafika kwa chorus. And Nanjero was like, "Wait, wait, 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 wait,
Hold up. Wait a minute. Who are you?
yeah, wait, wait, wait. Actually." And EXO was like, "Are you the one who has written that song?" I was like, "Yeah, I'm the one who has written it." Hey!
'Cause again iko na hiyo punch yenye wanatakaga. Unasikia?
Yeah.
Like you have whatever they were looking for. Hiyo ndo kitu moja naambia wasee kuhusu colors.
Hey.
We kama hujasikiza hizo ngoma, we ni fala. Nakwambia free. Kwa sababu utasikia kuna punch fulani mazee yenye tu wale jamaa kuna venye wao ndo wanaijulia.
You don't know Kenyan music. Uh-huh. Manze.
So you must be an artist of a specific caliber for them to actually accommodate you.
Yeah, true.
Umeona?
Yeah.
So you have that, Teresina has that, Angie has that.
Yeah.
Unanipata? Kuna venye unanielewa?
Sahela. Usisahau Sahela.
Sahela has that. Sahela pia ni Sahela kwanza tulimbiga papa. MJ akaniambia sasa I was telling him about Sahela. Akaniambia Zaituni. Ati Zaituni akiimba anasikiaga, unaona vile unaoga maji moto.
Ah! Goosebumps.
Ukitoka nje unasikia hivyo ndo anasema.
Goosebumps.
Ati wa Zaituni anaimbaga.
Kweli, kweli. Unasikia goosebumps.
Zaituni taarab ish. We'll get to that.
Yeah.
Yeah, so
Sasa hiyo time ndo at least venye nilimaliza and they were like, "Don't even continue. Your song is very nice and yeah, and if you're the one who has written it, that is so beautiful."
Plus it's an original but
That is all they told me, by the way, and I was like, "Thank you, thank you, thank you so much." Nikatoka nje, but leaving that room walikuwa washanipea high hopes because even while I was leaving they were still talking good about it.
They were, yeah.
Manze. So nikitoka hapo I was like, ah,
Umesikia buda? Buda umesikia?
hii imeenda, hii imeenda.
Imeenda. Because again, I feel like when you're so good at what you do, you tend to feel comfortable even in tense situations because you know I am able to deliver.
Yeah. Yeah.
Unaona? Naweza deliver.
True that.
Because mi hata ile job mi hufanya, sometimes it becomes unaenda you have such a umeletewa project tena project nzito, but you don't chicken out. You'll feel tense, you'll feel the pressure, but you know one way or another lazima tuipige na ingie.
I got this. Yeah.
Unaona? So yeah.
Na sasa ilikuwa hivyo and we went home, tukaambiwa we'll get the feedback. We stayed for like, yeah, tutabonga.
We'll call you back. Kama HR, eh.
Angie anajua tutabonga. So
Angie anajua tutabonga by the way.
tutabonga.
Angie ako na ufala, ako na ufala.
Tutabonga. So tumeenda home. Tumeenda home and I got the email. At that time bado nilikuwa Redford. So nilipata email kama leo and the following day tulikuwa na practice Redford.
Oh, ulikuwa Redford bado?
Yeah.
Aya, okay.
Sa hiyo time hata ndo nilikuwa tu nimejoin recently hapo, sijakaa sana Redford. So hiyo following day tulikuwa na practice. Sa nimefika Redford nikasikia wasee wanasema, "Guy, oh, mi sikuchaguliwa. Oh, me I didn't feel good," nini. Na hiyo saa nilishatumiwa email that I've been chosen to go for the camp.
Shanga, hi guys, email.
Hey.
Hamna hiyo? Hamna hiyo?
So I was like, I didn't sikuanza ku show off or anything, kusema, "Oh, mi nimechaguliwa," or something.
Yeah.
So I was just listening to everybody's compliments and others were saying, that was bad, that sounded rude, that's why anyone angetuambia hivi or something.
Basically.
Maybe yeah, true.
But again, you know they have to go and do their own analysis. Because I can't be the kwa panel mzima ya, let's say, the judges, I can't be one person anapenda, mwingine amekataa, then we just amua ati ni hivyo.
And actually, even when you look at the BTS videos, there are so many people that had to go through those auditions.
Yes.
I saw even Savara, Polycarp, wali have kupitia ndo watu wachaguliwe.
Were they recording you guys while you were singing?
Yeah, there are some videos that were taken and pictures also, obviously, because pia wangefanya analysis bila.
Because again, you see, What they normally do when they tell you ati tunakupigia tabonga, inakuanga they go over also, they go over apart from the decision that was made on the table, they have to go back to the footage, waone, okay, this and that, maybe ujamaa, because now when you sit and relax, there's always that second thought and it counts, unaona?
True.
So uko like, ah, maybe we should give so and so a chance. Aki aliteleza kidogo hapa akanibo, hiyo siku nilikuwa nimeamka vibaya, but leo nimeamka na mood poa, I think naweza mpatia chance, unaona? So how was the experience inside? Okay, sawa, umetumiwa email.
During the camp, nimetumiwa email.
Okay.
So after kutumiwa email, tukaambiwa, tukatumiwa the schedule and the details, the program, and wherever it was to be held, the logistics also. Tukaambiwa make a short video of saying that you're going for the camp and everything. Hiyo tu like market the press play is still going on. So tumeenda hiyo day ya camp, the first day ilikuwa tu introduction basically and to be told what the camp is all about. And tukakutana na kina Nanjero, the Kobe, the producer, our producer wa Polycarp. And we met so many kina Akisa, the ones who were guiding us through the whole thing. Na ndo tukakutana na kina Angie. Na Angie at that time, even Nanjero already alikuwa na vibe na Angie. Alikuwa ashapenda Angie. Not kumpenda, but alikuwa na yeah, exactly hivyo sasa.
Tunaelewa. Yeah.
So that was basically the first day tukapewa the program and tukaanza kwenda gym.
By then nilikuwa naonanga session, nacheka, nasema wa hapa kama wewe ni mtu wa kuwasha jiko.
It was not a joke. It was not a joke. It was not a joke. But it was enjoyable. Even the gym sessions were enjoyable. So tulikuwa tunafanya gym session during the morning hours, in the afternoon we have the writing.
Also dances, I understand. Dance.
Dancing tulianza kufanya ahead of the show because at that time bado tulikuwa tunafanya tukiwa camp, tukienda gym tulikuwa tunafanya a bit of dancing, that was choreography.
So mkiwa camp.
Tulikuwa tunapewa choreo of a known song kama tu Insecure ya Sauti Sol or something, to match to your flexibility and also to give you that mindset that mtafanya kitu kama hiyo ahead of your project.
So all this is happening. Hamwendi home.
No, tulikuwa tunaenda home. Tulikuwa tunaenda home
Because unajua msee akisikia camp anaona labda tulipatiwa accommodation nini nini.
kulala.
Ati unaamka asubuhi unaona uso ya BN like bro.
Okay.
Unaona anakuambia ni aje, ni aje, umeamka fiti. Eh, sawa.
Uko poa manze, uko poa manze.
Uko poa mazee. Eh, mazee. Wazee ni wakali mazee. Wazee ni wakali huku nje mazee.
You guys are amazing. You guys are amazing.
Eh.
About the camp, we were not sleeping there, but the logistics were well being catered for. Everything was there. The food was there. The transport was there. Na pia tulikuwa tunaambiwa if you have any issue or if you have any inaitwa nini, challenges, unasema, you just speak out.
Wanakusort.
Yeah, wanakusort. So they were taking good care of us.
Big up Sol Gen, man.
Big up to them.
Manze, they are doing good, good things.
Very, very good things.
Very good things.
Yeah. So that was basically about the camp. Na tukiwa in that process ya kuandika, the gym and everything, we also used to do recording. Ndo sasa tukafanya, tuka come up na hiyo project ya Colors. Yeah, so tulikuwa kwa groups, a group of I think 3 or 4 each groups, but we were like 9 to 10, 9 or 8 groups hapo. And that's how we came up.
Mlikuwa wengi eh?
Yeah, and that we were around 12. Yeah. And that's how we came up with Colors. Nakwambia hiyo Colors.
Colors is mad.
Hiyo Colors.
Colors kama hujaisikia by the way.
Hey, even before we started recording it,
Mlikuwa tu mshare.
tulikuwa unajua tulikaa kwa room, so everybody was coming. Sasa hiyo ni jioni, tumeambiwa everybody come, okay, imbeni yenye mmefanya, imbeni yenye uwe.
Watu wanafanya mambo.
Kabla group yenu ifikiwe, umeshasikia bangers mpaka you are like, hey, manze, you're like, hey, Yesu kweli itanasa.
Usikia wa yetu itakula kweli. Hebu leta raba, futa hapa, ongeza ongeza hii line fulani hapa.
Hey, yeah. Oh, wow. But I can say that from the first song in that EP to the last song,
Mad bro, mad.
Colors.
Hakuna yenye sijasikiza, mad.
It was a bomb blast of colors.
Wallahi.
Manze.
Alafu around the same time bado Njerae akaamua kutuchanganya yeye na Bensoul wakatoa tena Colors.
Uja kidogo.
Eh, hiyo ngoma I swear. Manze, I'm working hard to host Njerae.
And now, yo,
Nikwambie female artist. Wanaume nyi tutapatana. Female artist.
Jerai, Silverstone Bars.
Eh, okay.
Silverstone Bars.
Okay.
Silverstone Bars.
Okay.
Paka hata nimemshow. Ambia I'm working hard until you sit on this chair, on this couch.
Okay. Manze, manze.
Then there's a lady, I don't know if she's still around. Beatty.
Betty.
Beatty.
I don't know her.
You need to listen to Beatty's music.
I will.
Mwenye ameimba Wololo.
Sorry, but I don't know you, but nitakutafuta. I must.
She's a wonder.
She's a wonder.
Naimbagi sana. Unajua wale watu ni wakali, haimbagi sana.
Eh? Eh.
I think, I don't know, she took a back seat kwa music. I'm not so sure. But she really sings conscious music. Na akirap ana rap cold. Ana rap cold.
See, kama unataka watu kama she also look for Elsie
Elsie, yeah.
Omeo. Ni mgori.
Ni mdeadly. Ni mdeadly sana.
Ni mgori, ni mgori.
Ama unaweza nipigia through pass?
Naweza.
We, nipige through pass.
Naweza.
Nipige through pass tupange shughuli.
Naweza.
Kwani iko nini?
Naweza. Ni mgori, si mchezo.
Ni mkali, nimesikia pieces zake.
Very, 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 very.
Nimesikia pieces zake.
Manze, so that was basically about the account. Tukamaliza mambo, tukamaliza kuwork on colors, and now we came up with the show. Na hiyo show pia. Hey, hey, bonge la show wewe.
Mliwapa show. But nilimiss manze.
Ulimiss?
Nilimiss manze.
Ah, ulimiss big time basi ka ulimiss. You missed everything.
Ah. Ni mbaya.
You missed everything because it was colorful.
Ni mbaya.
It was colorful.
Yeah. Very colorful.
Very colorful.
Very colorful.
Manze,
Do you
tukapiga hiyo show na everything was good na bado tuna market Colors, and you guys show some love to Colors.
Show some love, man.
Show some love to Colors.
Because the question I wanted to ask you, working with people, because I think you've done mostly singles, ndio zako in your EP.
Yeah. Yeah.
Do you feel like, because mi nimework na duo, my cousin na beshte yake, sometimes wanataka kupigana vita kwa sababu pana ile inaitoshei hapo, pana mi ndo nakwambia hii ndo inaingia, nasikia hey, bro, hebu niambie hii line na hii gani?
Hey.
Namwambia hapana, fanyeni hivi, sikizaneni. Hatuwezi sikizana, hatuwezi sikizana, unaona? So is it like you guys working together opposed to working on a single alone, which do you prefer? Kuwork peke yako because now your mind is settled, you don't have thoughts mingi mingi, ama working as a group, is it more easier?
Ah, chenye mi naweza sema, according to me, kuna shughuli haitaki mbogi. Kuna shughuli haitaki mbogi, honestly, according to me. Because for me, not to brag, lakini mimi, according to how I write, naweza andika manze, manze, naweza andika ngoma na msee akuja aseme hii haibambi, na mi kwangu naona ina sit right, and even my delivery on it, I know I can give it 100% delivery.
Mshasikia ni script writer, FYI.
Sasa ile kuwork na msee, mi na prefer kuwork peke yangu. Even when I'm writing songs, I don't do it with groups of people or penye kuna watu wengi, penye kuna kelele. I don't do it like that.
Nani watu wa kuandika ngoma 3 in the morning?
Ndo kina sisi, hata saa 6 usiku ukiamka usikie uliota beat,
By the way, hiyo kitu ni weird.
unaamka nayo.
Nimesikia wasanii wengi wakisema kama Eko Dydda, nilimsikia kwa show ya Obinna akisema ati alikuwa anasoma physics akaanza kusikia beat ya hip hop ama sijui ilikuwa dancehall kwa kichwa yake, and then akakam akafungua kitabu ya physics nyuma akaanza kuandika lyrics na beat inacheza kwa like bruh.
Ehe. Yeah. Ehe. Ndo sisi. We are here. We are here.
Kwa hivyo it's a thing, eh?
It's a real thing. It exists.
Nimesikia either vitabu za shule ama mtu ameota. It happens, eh?
It does a lot.
Hujaijipata unaandika kwa kitabu ya shule?
Mimi personally, si hata kujipata naandika kwa kitabu ya shule. I used to have a writing book for songs. And this writing book, nikiwa class, lesson yote yenye inanibore, lesson yote yenye sipendi, geography, mathematics, physics, hizo mama hour.
Kama gani? Sasa unasema you're just a girl. Juu hizi zote zenye unataja ni chemistry pia.
Yeah, I'm just a girl. Sorry. Chemistry nilikuwa nalala. Huwezi andika zote, zingine lazima ulale.
Ah. Mimi nafikiria ati chemistry ulikuwa naelewa, kumbe ulikuwa na
Zingine lazima ulale, si zote unafaa ukae macho manze.
crazy.
So I used to have this writing book na mpaka sahii niko nayo na niliandika mpaka ikajaa. Nilikuwa naandikanga kwanza time ya geography. I don't remember ever writing any geography notes tangu niingie high school.
So hujui mambo za nini?
Za rocks, sijui mining, sijui hizo sizijui, sizijui, sizijui.
The arts crust.
That's how much I loved music. Yeah. About kuamka usiku kuota necessarily nishawahi. Kuna time ingine tu nakwanga kwa ndoto and you are like sijui unafeel uko kwa party ama sijui, yeah.
Unasikia beat?
Si necessarily like utalala usikie beat, but you just find yourself maybe umeota uko mahali na umesikia kitu ikiimba ama umesikia uko studio, unaweza ona hadi uko studio unasikia maybe unasikia tu sound, something, a sound, not necessarily even a beat playing, but a sound, any sound, na inakubamba and you're like, hey, okay, this sound nimeipenda, I can make it be a beat and I can write on it a song.
Can write to that.
Yeah, hivyo sasa.
So speaking of writing, what's your writing process? And second question, you'll answer this. Si hata question.
Okay.
Utanielezea simultaneously how it came about. Because I understand, nikienda through your social media, I came across a Tarab song, can't really recall which one it was. And you mentioned something about singing, ama ever singing Tarab songs, ama Tarab music.
Yeah.
So when did this start? Is it zile za music festivals za skuli, ama is it like your writing process yako ilikame about aje in short? Ni kutoka kwa hii tarabu ama ulianza kuandika ndo kaanza kupata interest ya tarabu?
Taarab.
Yeah.
Okay, mimi kuandika, I can say I was writing ever since I was in primary school, and I can recall vividly my first song yenye niliandika kabisa.
Vividly. It's serious like that.
Vividly.
Yeah.
Vizuri, yani clearly. Nakumbuka my first song that I ever wrote and I felt like, guy, mimi naweza andika kumbe kitu inakaa wimbo. I was in class 5. That was the first time I wrote a song and I felt like, okay, hii ina make sense. And I sang it to my deskmates. Unajua sasa tulikuwa watu hii. Na hiyo saa we ushajua uko na talent, unaambia mtoi mwenzako akusikize.
Let me show you my talent.
Unaambia mtoi mwenzako akusikize. As much as some of them didn't give me that much attention, kuna wenye walinipea and they were like, oh, unaandika vizuri, you know how to sing and everything. So I kept it. I was not doing it as much nikiwa primary. That was the first time. Na the next times I wrote again while I was there ni chache. So nikifika high school ndo I was like, ah, mi manze, let me just be writing, acha niandike tu vitu, mimi naandika kitu nanibamba. And I used to, yani na create beats kwa akili yangu, na create melody kwa akili yangu, na hizo words, lyrics pia zinatoka kwa akili yangu. Hata hiyo kitabu yenye imejaa hivyo, all the lyrics and the beats and the melodies nilikuwa nazitoa tu kwa akili. So I used to write them and sing to my friends in high school. High school obviously nilikuwa napewa attention because nilikuwa na mabeshte wenye wako interested.
Because again, yeah.
Yeah.
Alafu pia that age group, kuna wasee are trying out things and stuff. Yeah. So it makes so much sense. Eh?
So nilikuwa nawaimbia and they were like, hey, wewe unajua kuimba guys. Ikikam kwa vitu za matalent show nini nini, nilikuwa na participate, nashinda, napewa do. So taarab, wewe acha wewe.
Ala, mziki ilianza kulipa zamani.
Hey, maze. So taarab, nikiwa high school nilikuwa natamani sana kuingianga the music zinaitwanga nini hizi groups ama zinaitwa societies or something hizo.
Yeah. Sasa yes.
So nilikuwa natakanga kuingia hiyo music society. But now in our school, mi nilisomea Mombasa, Mama Ngina, Mama Ngina.
Hebu ngoja. Kiswahili chako ni kwa sababu ya kusomea Coast ama are you from Mombasa?
Kiswahili changu tulidivert by the Kiswahili changu.
Ulidivert hiyo question.
I'm not from Mombasa. I'm Born, raised, brought up in Turkana. I'm a Turkana. But I came to school in Mombasa for high school. Iliitwa Mama Ngina. Sasa hicho ndo ilinifanya Kiswahili changu kikakuwa cha Wakosti jamani.
Kwa sababu you would never guess.
I know.
You would never guess.
I know. Sasa nikiwa high school nilikuwa natamani sana kuingia hiyo music group. But sasa in our school the only music they did there was choir and taarab. Because also I guess of the environment and the county, the people living there. So unajua vizuri hao wataperform vizuri in such genres.
Kwa hivyo unasema Nikita akienda huko anauma nje.
Hawezi uma nje akiingia kwaya.
No, akiimba genre yake na Bridget Blue.
Akienda wana
Ah bana, tuelewi hayo mambo.
tunawajua tena Waswahili venye wako, because most of them wanapenda kusikiza hata bongo sana. So manze, niko hapo najaribu kuingia hii music, nasikia ni taarabu.
Bosokani tena.
Mimi mtoto nimetoka bara jamani, nimetoka Turkana mwanzo, sijui hata taarabu yaimbwa vipi ama yaanziwa wapi taarabu. Sasa niko hapo, alafu mi I never used to have that interest in singing taarab. Nilikuwa naiona ni kama hii mambo ya Wakosti jamani, sisi
Some lazy ass music.
sisi watoto wa bara jamani, kidogo hatuelewi. So nimeingia taarab hapo, sauti iko sawa, naimba sawa, I'm audible sawa, lakini mwili haitaki kucheza taarabu, mwili imekata kusonga kama za Uswahili.
Really ni time of war.
Hey, mwili ni ya Kiturkana manze, haichezi taarabu wewe wewe wewe.
Aremon. Really ni Aremon. Hiyo.
Nakwambia niko hapo nang'ang'ana kusonga, nang'ang'ana kukata viuno, nang'ang'ana kufanya nini, naambiwa hapana.
Wanaitaga nini chakacha?
Naambiwa hapana, your waist is stiff. Nikaambiwa huwezi enda.
Yes.
Nikaambiwa huwezi enda. Na hapo
Oh, ngoja ngoja. You had to do like a overall performance for you to participate.
yeah.
Ajali sauti, sauti jiekee.
Hawajali, kila mtu anaweza imba. That is what they say. Alafu taarabu wajua kila mtu anaweza imba taarabu sure. Sasa nakwambia nimeambiwa ko siwezi dance. Nikaambiwa nitoke. Alafu venye nishaambiwa hivyo siwezi dance, mimi mwenyewe najijua mimi sijui ku dance. I'm not good at dancing. Na siwezi bishana hata mtu akiniambia sijui, nitakubali tu kweli it's not my thing.
Poa poa.
Mazee ni sawa, haina mambo. So nikatoka na hiyo time ndo county hizo ma music festivals zilikuwa zimeanza. So wameenda sub county, county alafu sub county, oh, wameenda county level. So kwenda county level wameenda wameimba. Maskini Mama Ngina ajulikana na taarabu waga ni namba moja. They know how to sing taarab. This time wamerudi wamekuwa namba 4. Namba 4, hao ndo wa mwisho.
Wow.
Hao ndo wa mwisho county level.
Kwa kategori yao.
Hao ndo wa mwisho. Sasa wa mwisho kwa nini? They don't have a good soloist. Soloist ni mzuri ukweli, yajua kuimba ukweli, anakata vizuri, hajui kuimba.
Oh.
Sorry mama. Kuimba ana sauti like
Sai labda ako studio anasema, alafu anasikia kitu kama hiyo.
soloist ni wale wajua wale watu wenye wanaimbanga hizi ma leaders wa choir pale high school, hao sasa ndo walikuwa wamechaguliwa.
Najua. Si ni kama hata
So her vocals for taarab hazikuwa sawa, alafu wajua hiyo time we
tarabu inataka unoko fulani, si ndio?
yataka sauti yako iko laini, yani competition yenye uko nayo hapo ni watoto wa Sheikh Khalifa, watoto wa Lamu wewe.
Sheikh Khalifa bin Zaid. Wami sijui wami wapi.
Hey, wenye wakikwambia alo, hey, utawezana nao?
Ai, ya Nairobi ni halo halo.
Huwezi. Hey, yeah. Woza woza.
Uza uza.
So at that time wamekuja our teacher, huyo mwalimu alikuwa amesimamia, hakuwa amefurahia, hakuwa amebambika because unajua shule imezoea win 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 win. Na hiyo time wamekuwa number 4 out of 4. Sasa wakasema hawezi makosa kubwa, hawezi proceed with the same soloist.
Makosa.
As much as walikuwa number 4, all schools were allowed to proceed for the sub, they were all allowed to proceed.
Oh, okay. Ah, okay.
So huyo mwalimu akasema they can't proceed with the same soloist. They need to have another soloist who has a good vocals na ako audible enough for the stage, because wajua hizo hall huwa ziko kubwa kubwa, so lazima uko na projection ya juu na hiyo hall.
Wanasemanga sauti inamezwa na hall ya juu.
Sasa mimi niko hapo
I have an embarrassing moment. Nishaikuwa hapo kwa hiyo stage.
ukafanya
Acha tu. But ilikuwa this kaswida.
okay, ala
So I was Napiga matwari. Ama inaitwa matari, matwari. Mambo za Waswahili bro ni noma. So nilikuwa napiga. So obviously ukipiga pia nyi mtaback up soloist. Unaona? Juu kuna row ya soloist ako katikati, kuna row ya watu wanaimba, sasa kuna watu wa sisi watu wa nini.
Instrumentals.
So kila mtu ataimba at the end of the day.
Yeah.
So unaambia upige sauti mazee, inaenda juu. Unasikia imemezwa. So unaenda una perform. Kumbuka tulienda tukaperform, tuliperform shule gani? I can't remember if it's Lenana, one of those big big schools.
In Coast ama huku bora, oh, bora.
Nairobi. One of those big big schools. Wako na mahall, mabonge la hall.
Eh.
Mazee hatusikiki, tunasikika ni kama nini.
Hey.
Bahati bahati tukapenya. Ah, hiyo ingine hatukupenyaga. Ni noma.
Sasa sisi, when the auditions for the new soloist was going on, there's a friend of mine tulikuwa tunafanya French pamoja.
Ehe.
Sasa tukiwa hiyo French class, nilikuwa naifanya high school, najua tu hizi basics, bonjour, comment ça va, comment allez-vous?
Unaongea Kifaransa? Oh, sahi unaweza sikia sikia ma one two.
Eh, naweza. So huyu rafiki yangu amekuja class hiyo time tumekuwa na hiyo lesson, akaniambia, "Ah, we kuna audition za nini? Kuna audition za soloist wa taarab. Sifanye nini, uende ujaribu." Sasa mimi nikamwambia tu ile jokingly, si mnipee kitu niwafikishe national sahi.
Aya.
Kimchezo.
Acha.
I was joking as fuck, there was nothing serious there.
Damn.
So akaniambia, si uende ujaribu, by the way, enda ujaribu.
Eh.
I was like, "Ah, let me go try."
Kwani iko nini?
Nimerudi class, marafiki zangu nikawaambia, "Ah, hizo auditions bado zinaendelea." Some of them were telling me, "Ah, we sauti yako is just good for English songs, huwezi imba vitu kama taarab, huwezi."
Wanakulimit. They tryna put you in a shell.
Yeah, and they're telling me huwezi imba vitu kama taarab, so why should you try, nini nini. Nikamwambia hivyo hivyo naenda kujaribu hivyo na hiyo sauti yangu ya kizungu.
Swahili supremacy.
So nimeenda huko nimepata watoto wameimba hapo, wameimba. So while wamemaliza practice, sasa hiyo practice imeisha, watu wanaenda kula, watu wanaenda preps, wakuwa wafanya practice usiku. Mi nimebaki hapo ninaimba hiyo wimbo yao.
Kawaida.
Nimeimba, nimeimba. Wacha huyo ticha wao anisikie.
Na music.
Eh, akasema, "Who's that?"
Ticha wao, ticha wenu. Ticha wako.
Ticha wao kabla kwa ticha wangu yani. Akasema, "Who's that?"
Like unaongea from outside looking in.
At that time before I was theirs. So akaniambia, "Hebu njoo hapa wewe msichana. Wewe ndio umeimba hiyo sauti?" And you know, our teacher used to talk to you in a sarcastic way ndio akupime kama utai-own kiukweli.
Anakushukushuku eh.
Kamwambia, "Eh, mimi ndo nimeimba." "Hebu imba tena." Nikaimba. "Uko sure ndio naimba?"
Sasa hiyo sauti yako
Ah, wewe hapo nimekuwa Mswahili wewe, mtajana Isha Mashauzi mwenyewe.
uko fully confident.
Wewe, sitaki mchezo. Nakwambia nikaambiwa, "Hebu imba. Try singing this." So walikuwa wanapima kama anaweza fika an higher octave nini, wanapima kama anaweza imba sauti ya juu, naweza badilisha key na bado niko sawa. Na wakaona niko sawa. So nikaulizwa, "Can you be going for unaweza taka kwenda kufanya music?" Nikamwambia, "Hey, me I don't have a problem."
That's why I'm here, guys.
Na nikiwa nimeenda hapo jokingly, mshai kwa ile acha niende.
Nadhani
Najua chenye nataka lakini sitaki kuonyesha hiyo ndo nataka. So nikaambiwa, "Wewe ndio tunakubeba. We are going with you. Anza kupractice." Wakaambiwa huyo soloist mwingine tushapata soloist. So me I was like, "Ah, manze, it's been good working with you."
Been real, shukran sana. Lakini it is what it is, man.
But it is what it is. So nikaenda hiyo sub county tukapiga show, tukakuwa position one kweli? Sikumbuki, but tuliproceed na hatukuwa position 3 ama 4 ama last, tuliproceed.
Mara runners up.
So we went for the regional levels, tukapita tena hiyo regional levels, tukafika national. So kufika national ilikuwa Kisumu at that time.
Na show ilikuwa wapi?
So kufika nationals, hiyo saa nimeingiwa na baridi hapo. Alafu pia unajua venye tukitoka Mombasa ilibidi tulale Nairobi ndio tuproceed to Kisumu. Na Nairobi hiyo time kulikuwa na baridi. So my teachers were like, "Take care of your voice," nini nini. Hiyo saa nimetense, naona shule nyingi, naona tuko nationals, nashangaa baba yangu nitafanya nini hapa?
Shule zinakujaga kibao mpaka unashindwa wewe.
He, wewe wewe, I was like, "God, nitaweza." But again I was like, "Nitaweza, why not?" So tumefika Kisumu, tukaperform that day, tukaperform. My head teacher nakumbuka alikuwa ananiambia tu, "Don't tense, don't tense, you will be okay, you will do good." Tumefika stage, nikaperform. Hey, Sijui nilitoa wapi nguvu ya kupiga hiyo performance, but I performed to an extent that even the people who were in that hall waliamka wakatu applaud before even we left the stage. Yani they were so happy.
Inaitwaga living the dream.
Yani they were so happy mpaka unashangaa, guys, was it manze?
Yaani nakuangalia naona nikaa bado naiona.
I was like, was it us? Ushaona ile watu washajua these are the winners. Mpaka watu huko nje washasema, ah, Mama Ngina ndo ameshinda. Mama Ngina ndo ameshinda. So it came and actually it was us that won. Tukamaliza hiyo nationals, tukaenda kuperform Mashujaa. Nakumbuka tukakuja kuperform Mashujaa, hata ndo nikakuja kukutana na watu kama kina Zero Sufuri, sijui kina nani, wasanii wakubwa wakubwa.
Zimenishika, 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 yo yo.
Manze, hata ndo nilikutana na watu kama hao. Yeah, so that was my journey with that performance is on YouTube under PPMC, iko kwa channel ya PPMC.
So tu plug na hiyo performance basi ya Mashujaa tuende tuone.
Just itafute tu kama Mashujaa Day 2022 performance, live performance, utaipata hapo hivyo. Mama Ngina was among us them. Na hapo pia tulikill the show.
Ahem. So writing process.
Yeah, that's in process. Venye nilikuwa tunasema, me I prefer sitting in my own space to write. I can also write nikiwa katikati ya watu.
Unaandika ukiwa sober ama uchukui nini ile nyasi yetu ya Jamaica?
Nikiwa sober. No. No.
Cause watu wengi ama wasanii majority, not majority, wacha nisicategorize, wacha niseme wale watu mimi si mimi nimesema guys,
Majority. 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 Ni mimi nawaambia.
lazima akwe juu ya something ndio anapata hiyo push. Hata kuna wengine before wa perform atapiga either shot ama atoe moshi mbili tatu ama afanye nini afanye.
Like, sasa mimi, when it comes to that, yeah, when it
You are high when sober. The more sober you are, the more high you are.
no, usiweke hivyo.
No, the more sober you are, the more you will perform better.
Yeah.
Sasa ndio, the more sober you are, the more high you
The more exactly. Acha tuiweke hivyo venye unasema. Mimi, if I use anything, even before performance, napatanga anxiety kwanza. Nakwanga ile anxious, I'm like, am I doing the right thing? Guy, why are these people looking at me? I'm always like that. So I prefer being sober. And when I've used anything and I'm writing, my mind is at a standstill. Siwezi.
Shit. Oh, unaenda tu kwa loop. Unaenda tu kwa loop.
Nafikirianga tu, okay, nimefikiria hii ndio inakaa chorus.
Well, it's true. Makes sense.
After chorus nitaandika nini? Alafu nasikia sasa nimechoka. I'm like, ah, I'll continue later when I'm yeah, I'll continue later nikiwa sober.
I'm like, fuck it, fuck it, man.
But when it comes to writing, I prefer writing when I'm sober. Juu hapo ndo na connect na music. I feel that that is my time to connect with the music itself.
I have a silly question.
Uliza. Uliza.
Waturkana huimba traditional.
Yeah.
So has it played a key role towards you becoming a msanii?
Towards me becoming a msanii, I wouldn't say that it has played a key role.
Iko kwa damu. Iko kwa damu.
I would say it has played a key role because honestly, even from my upbringing, sijalelewa na hiyo culture deep and everything.
Culture deep. Because I know Masai and Turkana are different, ndio?
Not that different.
But they are kidogo. There's a fine margin, ndio?
Yeah. Yeah.
But cultures is almost the same.
Yeah.
Na Samburu pia, ndio? Because I've been around Samburu people. I've been around Maasai, Ma. But Turkana, I think wewe ndio msee wa kwanza wa Turkana nishai have a sit na yeye.
Okay. Hello. Eh.
So iko kwa damu, iko kwa damu.
Waturkana sawa, kama tunasema iko kwa damu ni sawa, iko kwa damu, but they also sing and they embrace, especially their cultural songs, wanapenda sana and they do it much.
Do you know? Are you familiar with your culture?
Yeah.
You speak the language?
No, I hapo ndo kunakuwaga na kizungumkuti.
Do you understand rather?
I understand. I understand.
You understand?
Yeah.
Can you compose a music?
Yeah, I can.
You can compose a track.
But I can, yes.
Inaweza kuwa mad.
I can. I really can. Actually, that's a plan. I can.
Inaweza kuwa mad.
I can, but sasa I did training from somebody who understands the language much better.
Ah, okay.
Ndo aniambie pia the exact meaning of this word, how I can use it in this song, what will it mean when I use it like this, ama itatokea vipi.
Give us a word.
Kama maybe niseme Kamina Yong. Kamina Yong is I love you, you see.
But sasa I have to like know how I'm going to rhyme it with maybe mi siwezi andika tu wimbo ya Turkana, a full song in Turkana, I can't. Lazima nichanganye.
But guys, inakam. Inakam.
Inakam, nyi mjue iko.
Alafu niambie sasa uipatie flair ya the urban flavor kidogo. God damn it.
Inakam.
God damn it.
Inakam.
Yeah. Watu wanafanya vitu mbaya huku nje.
Manze,
Weka tu hapo.
tulieni, tulieni, tuko rada.
Vitu ni mbaya.
Tuko rada.
So I think your music journey, from what I comprehend, you've been there. You've been there. Kwa sababu most people, ama let's say a good number of people nimekutana nao, they start their music journey after high school. Wengine they start it sijui nini nini.
Yeah.
But unapata wewe umeniambia ulianza ulikuwa kaa 10, 11 years, unaona?
Kitambo. Yeah.
So I think it's a journey and umeichase. Naweza sema you've seen an opportunity and you've taken it.
Yeah. I have.
Unaona? First instant, class 5, you wrote your own song. The opportunity yako hapo it was very minimal ya kuimbia best yako. Ukamwimbia, ilimbamba?
Ilimbamba.
Ikambamba. Unaona? High school ukaambiwa ni aje unaweza fanya ABCD, changamka. Ukachangamka nayo ukapeleka watu na show na show tena, ukaona tena opportunity ingine kwa stage na ukaikill.
Nikagrab manze.
Unaona?
Yeah.
Haya. Umekuwa mtu mbigi, umemaliza chuo, opportunity ya kuingia, tumeongea kuhusu colors, imekam.
Yeah.
You did what you did.
Yeah.
Unaona? So I think yours is a journey, and I appreciate people all round. I appreciate people who actually make steps towards their craft.
Yeah.
Just start.
Just that.
I've mentioned that hujatoa music video yet, but the work that she's put out there, manze, I don't think we ingia tu vibe, utabambika.
Ingia manze, don't be left out.
Utabambika. Because nilianza ngoma ya kwanza, nikasema lakini labda ni ya kwanza tu.
Don't be left out.
Unaona?
Mnafikiria kaje wasanii lakini.
Nikasema labda ni ya kwanza tu. Unapata?
Wa.
Because okay, utapata wasanii wengi wako fiti sana, lakini bado kuna ngoma jo ameimba unashindwa what the hell.
Ukweli. Ama wacha hata hiyo, unaweza pata kuna ngoma ya msee iko TikTok, there's only this one part that inabamba wasee. But if you hear the whole song, you're like, sasa huyu alikuwa anaimba nini lakini.
Exactly. Ka clip tu kama ngoma fulani. Ilikuwa ngoma gani?
Usiseme. Usiseme wazee.
It was very popular.
Usiseme.
Manze nilienda kusikiza the full version, I'm like, eh?
And you're like,
Eh. Ay, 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 ay.
wazee, uka give up.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Uka give up.
Alafu kila mtu amefanya challenge. Sijui nini nini. Manze unaamua, ngoma ni bang. Alafu wako na tabia kama Burukanga. Kolo Blue. Okay, Kolo Blue, hiyo ngoma haikuwa mbaya.
True.
Haikuwa mbaya.
True that.
Yuko poa. But kwa nini nimemtaja ni kwa sababu alikuwa anasema wali release tu hook peke yake. Piga up Burukanga.
Okay.
Hiyo tu na ikakula before they even release the whole song.
The whole song.
Unaona? So it's a good marketing strategy, but we make sure unatupatia quality tena.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
And then promoting your music, how do you do it? Like what's your process ya kusema okay, sasa ndio hii kazi imeisha kwa studio, I need now to promote it sasa kwa ground, reception nione itakuwaje,
Kwa sasa kwa ground. For me, mostly I do my yeah, I do work together with my manager na ananisaidia sana kupata shows where akipata hiyo opportunity, and also pia mimi I submit my work to nini places naweza pata chance ya kuperform hizi ma shows nini nini.
manager, do you work together?
For me, I prefer performing my music live.
Na kurudisha pale pale kwa stage, kwa hall, ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
You see, music is a process. Anything you do art wise inaanzanga from somewhere.
True. Yeah.
Yeah.
Me wanna prefer to perform live. Why? Because I believe when I perform live, I connect with my audience.
You touch people's souls.
Yeah, I connect with my audience, and I proved that to myself, not once, not twice, but nikiwa when we were huko covered, the covered experience.
I performed and there is this girl who cried.
Walilia wengi.
She was crying and Ushai, I was scared.
Because okay, you know I was covering the event, right? So as I was moving, there was a lot of people wenye wewe haungeona. Simply because kulikuwa na light pia inakupiga.
Yeah.
Unaona? So mimi nilikuwa naona hawa wasee, people are getting so emotional. Alafu funny thing, every artist alikuwa anasimama hapo, alikuwa anaimba ngoma ya heartbreak. Like I'm like, hey, ni nini mbaya?
Mapenzi.
Alafu sasa nilikuwa naongea na watu, nilikuwa pale nimeweka setup yangu ya kamera na nini, naambia wa tena heartbreak ingine. Kwani watu wanapitiaje huku Nairobi? Sasa nasema hiyo ni mbaya. The only person sasa Angie alikam ku bring the house down wakati alileta
Akabreak hiyo monotony ya heartbreak.
break hiyo. At least hata show iliisha on high, manze.
Yeah.
Ah, show iliisha on high. So I get what you're saying. I get what you're saying, which is very, very true.
Yeah.
Vile okay, I don't know umeencounter watu wako aje, but my encounter with you ni msee very reserved. Sa unless I show you my talent ndo utajua naweza imba.
Unajua mimi ni ule mzee.
So yeah.
Yeah.
And also your performance that day was, kuna watu wenye performance yao ilini nini.
Mimi na
Hata Gilda.
Niko touch. Amondi.
Gilda, yeah. Gilda kwanza alikuwa ameketi.
Gilda, I can tell you one thing about that lady.
Alikuwa
She's a performer.
Yeah.
She's a
Like alikuwa na engage audience, anawatoa, anaambia hivi, anawaleta hivi, unaona, anajua game yake.
Hey. She's a performer. She's a performer, si mchezo.
I think I'll look for Gilda. I'll look for Gilda.
Manze, you have to look for her. You have to.
Ndio, I'll look for Gilda, man.
You have to.
Gilda Amondi, this is an invite. I cordially invite you to Juu ya Beringa Podcast.
Na ni big up nini? Ah, nimewakumbusha Gilda. Hey, haya.
Gilda. Yeah. So I think, yeah, I appreciate your journey. We appreciate your journey.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah, I think marketing is kitu moja yenye wase pia huwanga wamelalia, but working together with your team, because I know you have a team.
Yeah, I do.
Everyone has a team, no matter how small, no matter how big. It plays a key role to who you are as a person, because you are the average of 5 people who you spend time with.
Yeah, sure.
Umeona?
Yep.
So you spend time with, let's say, your producer, your manager, your event organizer, msee wako, your audience, one of your closest ama one of your biggest fans.
Event organizers, your audience. Yeah, yeah.
So wase watano watakupatia wewe ni nani at the end of the day. Unaona?
True that, yes.
Yeah, so yeah, man, carry on doing the great work. There's something very interesting you posted.
Twende.
Unajua ni nini? There's a post about a lady mimicking a guy. Ati my mom was a tradition. My mom is a traditional woman. Women in the past used to do this and that and that.
Ah, wacha nikusaidie. Don't stress. So this guy was saying this. Women nowadays are not like traditional women. Our mothers, the traditional women, they used to think of the family first before they thought of themselves. And women of this generation, they don't do that. They think of themselves more than they put the family at the front. Yeah, that was what he was basically saying. Na mimi nikaipost, why? Because nilijam.
Umejam. Mbona unajam?
Nilijam and I was like, okay. First of all, as a feminine, as a feminist, as a feminist, no, not a toxic one.
Lakini si toxic feminist.
Unajua, yeah.
Because people misquote being a feminist.
Me, feminists are good people.
Feminists are good people. Good people.
Feminists are good people. I'm telling you guys this. Lakini dem pia ukifanya makosa yenye kabisa inafaa ufanyiwe justice according to how it's supposed to be done, tutakwambia tu wenyewe hapa, we pokea tu kichapo.
In rare cases though.
Yeah,
Very rare cases.
we pokea tu kichapo.
Overly liberated. Ndio hiyo ndio imeharibu kila kitu.
Eh? Ehe. Hiyo ndo umeharibu because first of all, you know men, traditional men, yeah, men can lie.
Men can lie.
That stands to be a fact. Traditional men, If you look at how they were very chauvinistic.
What is chauvinist?
Chauvinistic means, or chauvinism means, when
Hebu niangalie ka hiyo mic yako inawaka.
inawaka si ni dot ya white.
Inawaka? Eh.
Yeah.
Naweza nifanya mbaya. Ehe. Okay, mtanisamee, these things happen. Ehe.
Don't worry. Chauvinism or chauvinistic men stands for men who believe that all power belongs to them and it's only them that have a say. You see,
Analogy yako umetoa wapi?
it's what we learn. It's what we were taught from school. It's what even books that we read from tell us. And that's why I've said men from Kitambo. Men from in this generation can't do that. Why?
Why?
Because women can't allow that to happen. No woman can allow a man to feel like they're all control, they're being controlled or stuff like that. You see?
Let me break your chain of thought kidogo.
Yeah.
A woman is only rebellious to the man yenye hana haja na yeye.
How?
You won't care about what this guy says.
Oh,
You won't see him as anything. Hata akikwambia wewe unajua ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Ambia bro, si iko fiti ama ni sawa, we do what you wanna do.
exactly.
But fanya makosa upende.
But
Hapo mnazimanga hii. Unaona hiyo liberation yote mko nayo? Unazima, unawakisha hii. Unaona? Ukishazima hapo wakishe hapa.
Hey.
Eh? Hapo ndo unasikiaga ai bestie, na huyu jamaa anakupiga na si utoke.
Okay.
Aki bestie nampenda. Ni nini? Unanielewa? Haya, so hakuna vile unaweza ni convince. Naweza sema madem umekuwa liberated sana to the point that, but you're still biased. You're biased to where you're supposed to use logic and not use logic.
Nakusikia.
Kweli ama uongo? It's selective amnesia.
Nakusikia.
Unaona? Selective amnesia. Nikitaka kusahau na kuanga rebellious, nikitaka kusahau na kuanga mwanamke bomba, naweza sahau anytime. There's a time I want to just be a girl, you know?
Okay. Okay.
Nataka kubembelezwa, sometimes nataka tu hizo maua na chocolate.
Okay.
Sometimes usiniletee, nataka supu na ugali.
But now, let me tell you, let me also break your chain of thoughts.
Let me tell you something.
Hey, let me break your chain of thoughts. You guys don't understand that for a woman to even start becoming rebellious or to stand in a masculine energy,
By the way, I'm not against women. I'm just saying whatever is on the table.
it's supposed to be said.
Yeah.
Okay, sir. Even me, I'm not against men. I'm just saying whatever is supposed to be said as a feminist.
Umeoleka.
So as I was saying, hapana, siko soko.
Uko soko? Ah, good.
So as I was saying, nasema hivi jamani, men don't understand that women are very good people, by the way. And women are the most loyal human beings you'll ever find. Trust me, and I stand on that.
Hata saa ya ovulation.
Yeah, and I stand on that. And I'm speaking about a woman.
Because the reason as to why nimesema hivyo, kulikuwa na debate.
Uh-huh.
Ati demu yako utagongewa tu, masaa ya ovulation utagongewa. So the lady was saying hapana, hapana, haikuangi hivyo. Once your mind sijui iko, unajua uko na msee fulani, ni hivyo.
Let me say why I stand on saying that a woman is the most loyal being. A woman, mwanamke ukimpenda vizuri, not vizuri in terms of, okay, showering her with money and chocolates, which is the mentality that people have absorbed nowadays.
No.
Wanaona kama mtu aninunuli chocolate, anunuli maua, anifanyi anything monetary, yeah, he doesn't love me in any way.
Hiyo kwangu hiyo. Material, yeah.
Of which that still counts because I want you to show me that you love me.
Women are receivers, men are givers.
Yeah, exactly.
But again,
But again,
madam, when you are very compassionate with a woman, huyu jamaa, okay, ni mhandi, lakini ni mzuri sana, mi ananibo.
Do you know why?
No, tell me why.
Do you know why?
Tell me why. I don't know why.
Let me tell you why.
I don't know why. Tell me why.
Let me tell you why. Let me tell you why. So, for a woman, si tunatakanga mtu ananipenda. Yes. I want a man who loves me. Yes. I want a man who does everything for me. Yes. I'm speaking on me. On me. Me, I want my man to love me. I want my man to be all about me. And I want my man to be like, oh, anataka kukua, I mean, anataka kukua Like nonchalant, nimfuate fuate, nimlambe lambe and everything.
No.
Siwezi taka, sikiza, siwezi taka. But again, I don't expect my man to be so good or so nice. Honestly, I don't. You know why?
Guys, guys.
You know what? Even you, you can resonate with me. Even you, you won't expect your woman to be so nice, to be so good. You expect her to have a little mean.
Why not?
You know why?
No, I don't.
Let me tell you, you know why?
No, I don't.
Listen to my reasoning. Listen to my reasoning.
Hiyo ni yenu. Exactly.
Listen to my reasoning. Mi siwezi taka boyfriend yangu ako so good to everyone.
Not to everyone. We're not talking about everyone.
I don't want him to be so, if anytime you're so nice to me, you know what I think?
That's what you think.
Do you know what I think? And that's what drives jealousy, by the way.
That you're good to that
Because nafikiria guy, mtu wangu najua akikuwa mzuri sana kwangu.
atakuwa mzuri kwa watu wengine.
Yeah.
No.
Any woman you will find outside there, he will be nice.
Sasa men, no, imagine haikuwagi hivyo.
Woo!
Kwa sababu it takes a lot.
Now.
It takes a lot for you as a man to actually be good to a woman.
It takes a lot.
Unanielewa? It takes a lot kwa sababu wewe unajua tu men are dogs. So you just decide not to be a dog.
No, my words, his words.
Unanielewa? No, it's what men are trash, men are dogs, men are plates, men are lighters, men are plates.
His words. His words. His words. My man is not all that. My man is not all that.
Ni kila, unanielewa?
Okay.
Okay, all sorts of things imesema. Men are paper bags.
Yeah.
So they suffocate you. Yani vitu mingi tu, unaona? So when you decide to be good to a woman, asa mostly the modern man, because the modern man anapitia mambo mob.
Yeah.
Unaona? If you don't have money, no honey. If you don't have money, unaona, if hauna status, hakuna mtu let alone ladies, hata men in rooms, as in ukikuwa kuna venye hauko poa at the time, because you know success ya mwanaume comes as he ages.
But really.
Unanielewa? Wewe uko in your prime saizi.
Yeah.
Unaona? Maybe the guy you're dating is not even near his prime. Unanielewa?
Okay. Yeah.
His prime will come maybe, I don't know the age gap, the age whatever bracket, but whichever age, maybe tuseme hata akiwa 40, 50, that's when he has everything figured out. Unaona? Wewe uko in your prime saizi. Unanielewa? So men wenye hawaja make it ama they don't have something of their own at the moment, people look down upon them. Na si tu madem, society at large. So this modern man anapigwa left, right and center. Unaona?
So,
Shows ni nyinyi mnajiatendia. Madem ndo wako wengi.
okay.
Unanielewa? Kwa sababu cheki nitaenda show niekewe mchele maze. No, I'm just saying niekewe mchele ila ni disadvantage zaidi ya vile ingeni advantage.
Kuelewa, kuelewa. Eh,
We ni dem ukipatikana nje, ni aje unaendaje home?
okay.
Nikurequestie ka pretty privilege. Sisi hatuna hiyo shit. Unaona? So mwanaume, let's settle this debate.
Unless you're gay. Unless you're gay.
Eh? Unless you're gay.
Sawa, tuendelee.
No, by the way, kuna yuck, it is so cringe. It is so cringe. Kuna story nilikuwa naambiwa. Ati kuna some ni it's a group of friends.
Okay.
Sawa, this is like vile tumekutana, I don't know you as much, but you have a very interesting story to tell me.
Okay.
So akaniambia, oh, there's a guy alikuwa anashindaga akiambia ase, ah, me I don't know why men hit on me. I don't know why men hit on me. Na is a dude.
Eh, okay.
The next thing they find out, kumbe the guy is, naona anafanyanga hizi vitu maksudi. And also there's a way those people, they know each other. Unaona?
Yeah.
So when aki-identify anajifanya kujisogeza,
Najuana kwa vilemba, najifanya na yuko.
so they came to realize hii kitu baadaye. So I'm like, hey, kwa hivyo unless you are when you dude na unataka bado pretty pretty.
Men lie. I told you I stand with men lie.
Anyway, so yeah, I think to settle the debate,
But mi naona tu ukipata mtu mzuri mwenye anakufaa, ukipata mtu mzuri mwenye anakufaa, shukuru Mungu.
you will be submissive. Wacha hivyo sasa unasema uwezi. Unaona sasa unasema uwezi. Unaona sasa unasema like okay, si ati uwezi, sijui vile una operate kwa relationship yako ama kwa mahusiano yako, but if you find the right person, feminine urge na masculine urge zikiintertwine, you make one beautiful combo.
You will be. Thank you.
Unanielewa?
Yeah.
So men remain masculine, women nurture Nurture your femininity.
Remain feminine. Remain feminine.
Sio feminist.
Remain feminine.
Juu watu wakisikia feminist wanajua obviously any toxic feminism, toxic feminism.
Yeah.
So yeah, I think we can settle the debate at that. Yeah, it's been real manze, nimeshukuru. Thank you for honoring the invite.
Mi pia nashukuru.
Yeah man.
It's an amazing space. You guys need to promote this. This is an amazing space. Wasanii manze.
Waambie manze.
Reach out. Come share your thoughts.
Na hii podcast manze, my co-host is a msanii. Our basis is usanii.
Imagine.
We love people who create. Kama umenotice mse wote amekama hapa is doing something really really nice.
This is a space for creatives.
Yes.
Come pour out your thoughts. Come share your whatever you think. Share your experience. Huwezi jua una inspire nani huko nje. Huwezi jua nani anakuwatch.
Ni kweli?
Huwezi jua nani atabambika. Okay, this girl, I love her reasoning. Napenda venye anafikiria. I can work with her. I could want to do this with her.
Yeah.
Yeah, so tusikae tu tumejifungia. You don't know. Maybe hata kupayuka siku moja inaweza kuletea riziki yako.
Kichele watakupata wapi hawa watu wangu wazuri?
Manze. Mimi, my socials on Instagram, it's just Aremon. On TikTok, likewise Aremon. On YouTube, likewise Aremon. Spotify, likewise. And my music is on all platforms: YouTube, Spotify, Audiomack, Boomplay, every platform. Now, msichoke, msichoke, because I got you guys.
Future plans?
Msichoke. Niko na EP moja napika.
Tuko na kwa hiyo EP ongeza ngoma ya Turkana.
Tuko na Turkana, tuko na Sahara, tuko na some Italian vibe.
Aha.
You guys gotta wait. Uliona venye Rosalia is her name Rosalia, or the way she wrote songs, an album in 13 languages.
Yes. Yes. Yeah.
Tulie.
Ina mock day. Asante sana manze.
Manze.
Shukran sana.
Inakaa.
You guys, niko na beef na nyinyi, mna watch but you don't subscribe. Kindly hit that subscribe button. It doesn't cost a thing. Sikulipishi.
Manze.
Kulipishi, sijakuwekea till number. Sisemi watu wameweka till number wanafanya vibaya. Ikifika time ya till number, nawekea till number. Anyway, yeah, so please like, subscribe, share, check out her music. Great, great, great stuff manze.
Man.
Ningewekea kidogo lakini watani strike, so niko na yeye mwenyewe bado watani strike bado. So maybe on another platform we'll be able to do it. Yeah, so we again we can work together always, because me, I work with artists, I work with creatives all rounded.
Inshallah. Yeah.
So yeah. Last but not least, I want to big up our sponsors again, Fresh by Name Juices. Fresh juice, siongelelei synthetic. Kweli?
Fresh.
Fresh, purely fresh. Niko na wasee wangu hapa on set, but hawezi kuja, but nimewapatia sample. So yeah, on the next episode probably I'll try shoot masaa ya giza kidogo so that I can have a taste pia nyinyi muelewe. So Fresh by Name is the name. Asante sana for coming.
Thank you for sponsoring us. But
Yeah, she will receive the package.
I will.
Yeah, so Yes.
And I'll give you my feedback.
Ataka kwa story na utamtag, si ndio?
Nitaka kwa story, nitawatag, nitarefer.
Yeah.
See, I'm a fan, by the way, of fresh things.
Yeah. Yeah.
Fresh juice. I'm not a fan of soda.
Yeah.
So
Kwa hivyo leo tumekushika hapo hiyo vile hapo sawa manze.
manze, mmeninasa, mmeninasa.
Yeah, shukran. It's been real. See you on the next episode.
Bye